Bana, zinakuwa vipi Mwanahabari 254? Hujambo na karibu kwenye makala hizi. Hii ni sauti ya mjomba, na usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Boli TV pale YouTube, ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi. Sasa ni zile pita pita zangu kwenye mtandao wa kijamii baada ya Diamond kuandika message fulani, kwa lugha ya kimombo tunasema ni creepy, kwenye mtandao wa Instagram. Diamond Platnumz ni msanii kutoka nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ana followers kibao. Ni msanii babu kubwa, msanii mkubwa zaidi ambaye anaheshimika dunia nzima. Sasa Diamond alikuwa kwenye mahusiano na mwanadada ambaye anajulikana kama Zuchu, na ikumbukwe ya kuwa Zuchu pia alikuwa signed kwenye record label ya WCB, alafu baadaye akaanza kutoka kimapenzi na Diamond Platnumz. Kuna wengi ambao walikuwa wanasema kuwa ni kiki, lakini kuna wengine pia walikuwa wanasema kuwa haya ni mapenzi ya kiukweli, kwa maana hawezi fanya kiki na vile vile na kazi pamoja. Kwa hiyo ni ujumbe ambao umewekwa na Diamond Platnumz kwenye mtandao wa Instagram, na ni ujumbe ambao umezua utata zaidi na hisia mseto. Diamond Platnumz amesema hivi: "From today ningependa niwatangazie rasmi kuwa I am single." Akaandika in capital letters, "I am single. Sidate wala sina mahusiano na mwanamke yoyote, hivyo nisiwekewe mwanamke yoyote kama mwanamke wangu. Itakapotokea kudate ama kuwa na mahusiano nitawajuza ama kuwatambulisha as I always do." Akaweka mkono wa kupiga ngumi, mkono mwingine vidole viwili, alafu alama ya kuvu kumaanisha danger, Diamond Platnumz. Kwa hiyo inamaanisha kuwa penzi la Diamond Platnumz na mwanadada ambaye anajulikana kama Zuchu imeingia dosari. Penzi ambalo limedumu ama limedumu kwa muda mrefu, na wengi walikuwa wanasema kuwa Diamond Platnumz kuna uwezekano anamchezea tu mwanadada huyu, lakini kuna wengine pia walikuwa wanasema kuwa wako serious kulingana na vile vitu ama vikorombwezo ambavyo walikuwa wanafanya kwenye mtandao wa kijamii na vile vile kama wameenda shows tofauti tofauti. Kwa hiyo ni habari ambazo nazifuatilia kwa karibu, na bila shaka nikipata mengi sitakosa kuwajuza nyinyi kama Wanahabari 254, na usisahau kusubscribe jinsi nilivyokueleza hapo mwanzoni na kumjuza mwenzio kuhusiana na channel mbili ambazo zinajulikana kama Bonga Boli TV na Habari 254, ukasubscribe, ukashare na vile vile ukalike makala ambazo tunaweka pale. Marhaba Habib, shukran jidan, tunawapenda zaidi.